Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu watazamaji wa Zinjibar TV, hatuna budi kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunazungumzia mambo ambayo jamii inawakumba, inawakuta na watu wakikosa njia za kufahamu kwamba likikukuta tatizo hili ufanye nini ili kujiokoa na kujiopoa katika tatizo hilo. Kipindi kilichopita tulizungumzia as-sihru tafriq, uchawi wa kufarakanisha, na huu una njia pana sana: kufarakanisha ndoa, kufarakanisha marafiki, kufarakanisha ndugu, kufarakanisha majirani na kufarakanisha ukoo, yani ndugu kwa ndugu lakini hawasemeshani na vitu vingine kama hivyo. Wachawi wanafanya haya na ndio uchawi wa mwanzo uliofundishwa hayo. Na pia kuna sihrul maridha, hii sihri ya maradhi, uchawi maalum. Mtu anatoka mguu mosi mguu pili kwenda kukuroga ili upate maradhi. Sasa maradhi ya kwanza ambayo wachawi wengi wanakimbilia na mahasidi wanakimbilia kuweza kutuumiza ni sihrul maridha fi ras, maradhi ya kichwa. Utasikia kichwa sugu, utasikia kichwa changu hakisikii dawa, utasikia kichwa changu migraine, utasikia hichi si kichwa cha kawaida. Yaani maradhi ya kichwa. Maradhi haya ukienda hospitali unaambiwa uko vizuri, haionekani kwamba labda pressure imekuja juu ndio ikasababisha kichwa, hauonekani ukaambiwa kwamba gesi imepita kwenye mishipa ikasababisha kichwa, lakini wanashangaa kwa nini unaumwa na kichwa sana. Na mara nyingi wenye sihru ras, hii maradhi ya kichwa waliopigwa, mara nyingi wanaumwa na kichwa katika wakati maalum. Mathalan, mtu akiamka asubuhi anakuwa mzima, lakini baada ya masaa mawili kichwa kinaanza kumuuma. Mwingine baada ya masaa 5, mwingine ikifika saa 9 kamili za mchana, mwingine ikifika kabla al-isha kichwa kinamuuma sana, tena kinauma mpaka mtu anatamani kutapika. Anaumwa na kichwa mpaka anasikia kichefuchefu, anaumwa na kichwa mpaka anatamani kupiga kelele, anaumwa na kichwa mpaka anashindwa kufumbua macho yake, yani akifumbua kama adhabu. Huu ni uchawi, uchawi wa sihru ras wa kichwani. Wanatuma majini maalum wakuja kukuumiza katika mishipa yako ya kichwa na kukuvuta. Ndio maana unaona kitu kinatoka katika jicho, upande mzima unaanza kuuma, inakuja mpaka katika shingo, kichefuchefu, na kuhisi tafurani, huna raha. Wallahi, huu ni uchawi ambao watu wanafanya. Na sihri hii mara nyingi inakuwa ni sihri ya kutegwa maalum, ndio maana inakuja kwa wakati maalum. Ndio wale wa saatul khabar tuliwazungumza, wanaangalia saa hii tuna mwili wake huyu mtu unakuwa uko wazi, tumpige sehemu gani ili tuweze kumweka chini, asiweze kufanya kazi, asiweze kutafuta maisha, asiweze kuisaidia familia yake. Tumpige sihru ras, uchawi wa kichwa. Wanapigwa watu na ndio maana wanahangaika sana na kichwa sugu, hata wakienda katika mahospitali hawapati ufumbuzi wake. Shakula Panadol, shakula Headaches, ashakula mpaka madawa makali maolfen, lakini bado anakuta maradhi yako pale pale. Sasa sihiri hii inaondoka kwa visomo vya Ayatul Hirzi zilizokuwa ndani ya Qur'ani. Unasomewa Ayatul Hirzi kwa muda wa siku 7, na unapewa dawa zile za mirehi ambazo za kula, na unapewa dawa nyingine ambazo za kupaka, unapewa dawa nyingine ambazo za kufukiza, unapewa na bukhur maalum, ubtilu sihra washayatin fi ra'sik, inabatilisha uchawi katika kichwa chako na katika mwili wako, na maradhi yanaondoka. Lakini upate mtu anajua katika mambo haya. Mungu atulinde. Lakini wengi sana wamepigwa sihru ras, uchawi wa kichwa, wanachanganyikiwa, wanakuwa hawana raha na maisha. Ukiona jambo hilo linakufuata sana, basi tutafutane ili tuweze kufanya dua kwa pamoja. Zungumza na Mardhia.